Unayoongoza sasa hivi ina uhuru na demokrasia ya kutosha, uhuru wa kujieleza,
Wewe mwandishi wa habari, toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine, lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi wasema kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi, kuliko ukiwabana hawasemi, hujua wanafukuta na nini ndani ile. Sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa, vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
demokrasia ya kisiasa?
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Ipo. Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati ya vyama vyenye wabunge bungeni, na wenyewe wana ya kwao, wanakaa, wanazungumza, wanajadiliana huko. Lakini kuna vyama vyenyewe vya siasa ambavyo vimeundwa na katiba zao, na kwenda kwao au kufanya kazi kwao kunategemea katiba zao. Kwa mfano, chama changu, Chama cha Mapinduzi, katiba yangu inaniambia labda katika mwaka nitakuwa na vikao viwili vya halmashauri kuu ya chama, labda vikao 6 vya kamati kuu na vikao vingine katika ngazi za chini, mikoa na wilaya. Na hivyo vikao vimeelezewa wajumbe ni nani na kila kitu. Hivyo vikao vinaendeshwa bila bugudha, bila kuomba ruhusa polisi, kwa sababu katiba imeshaelezwa na imepita kote na inajulikana. Na vivyo hivyo vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano. Zilinishtua sana. Na nakumbuka wakati tunapata taarifa za kifo chake, nilikuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame. Naye amenituma nitoe pole zake nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Watanzania wote. Kama nilivyosema awali, yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Anachopanga hatuwezi kukipangua. Ndugu waombelezaji wenzangu, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza au kutuongozea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia kwenye TV. Marehemu Elias Kwandikwa, aliyekuwa waziri wetu wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Nawashukuru pia kwa mahubiri mazuri ambayo sio tu yametupa faraja, lakini pia yametukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa duniani tunapita tu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa wema kati yetu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya kutukumbusha wajibu wetu hapa duniani na kututanabahisha kuwa kila mwanadamu ana safari ya kurudi kwa Mungu, nayo ni safari ya milele, na kwamba tunapoondoka tukumbukwe kwa wema na tuelezwe kwa mema kama alivyoelezwa ndugu yetu huyu leo. Kwa wanafamilia, narudia tena kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa, na wasihi kumtumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kwenye Qurani tukufu Surat Al-Baqara aya ya 155 mpaka 156, Mwenyezi Mungu amesema, tutakutieni katika msukosuko wa hofu na njaa na upungufu wa mali na wa watu na wa matunda, na wapashe habari njema wanaosubiri.
Hapa anahimiza subira, ambao wapatapo msiba husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Kwa nasi tuseme hivyo kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kila nafsi kwake itarejea. Nafahamu pia maneno kama hayo yamo pia kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8, ambapo imeandikwa, kama tunaishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Hivyo basi maneno haya matakatifu yakatupe moyo na kutufariji sisi sote ambao tumehuzunika na kuguswa na msiba huu, kwamba wote sisi ni mali ya Bwana na siku moja tutarudi kwake. Tuseme Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea na shughuli yetu hii, naomba kwa kibali chako nitambue uwepo wa viongozi wa kisiasa wafuatao. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa James Mbatia na vile vile naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Basi baada ya hilo, Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Naomba watu wa itifaki na watu walioandaliwa waweze kutuongoza katika zoezi hilo. Sawa, lakini angalau umwepo kwanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba pamoja na mama nawe uungane katika kutoa heshima za mwisho. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na mama, tunaomba nawe. Mheshimiwa Waziri Mkuu